Kando na hayo, serikali kupitia idara ya masuala ya mawaziri inaendelea na marekebisho kwenye idara zote za serikali ili kupunguza matumizi mabaya ya rasilimali za umma ikiwemo kupunguza gharama ya mishahara. Akizungumza mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya kikao na watumishi wa umma, katibu katika idara hiyo Idris Salim amesema serikali inatumia asilimia 47 ya pesa kulipa mishahara pekee, hatua inayohujumu utekelezwaji wa miradi ya maendeleo kwa kuwa inakiuka kiwango kinachohitajika cha asilimia 35.
Transformation cannot work if we will not address labor productivity. And that's why productivity mainstreaming was made part of performance contracting this financial year. The statistics I have is for 2021, in which the labor productivity actually went down by 2.4%. In 2020 rose to up to 6.7, then in 2021 we fell to 2.44. Our wage bills, according to SRC, stand at 46-47% of our ordinary revenue. So we are operating at a higher level, at 46, 47, that is very high. The PFM Act recommends 35%.
Wadau pamoja na wanaharakati wana